Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar, popote pale ambapo unapotufuatilia, karibu katika kipindi chetu, na ni mfululizo wa vipindi vyetu vya Tibil Qulub. Katika vipindi hivi tutaweza kuzungumzia tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Wakuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Siko peke yangu, bali naye gwiji kiboko wa masubiani Profesa Sheikh Salim Mardhia, nimpe fursa ya kusalimie. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karami wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-mab'uthu ila al-ahmar wal aswad. Huwa sayyidul khalaiq wal bashar wa huwa sayyidul jinni wal ins wa huwa sayyidul arab wal ajab wa huwa sayyiduna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napokea kijiti kwa niaba yako mtazamaji wangu mpendwa. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba baada ya mukaddima uliokuwa mzuri kabisa na uliokuwa safi, kwa sasa tuingie katika maudhui tuliyokuandalia kwa siku ya leo, ambapo ni mada kabambe na moto moto, ina question mark, utajijuaje kama umerogwa? Naam Sheikh.
Utajijuaje kama umerogwa?
Naam.
Hili sual linakuja katika mantiki moja.
Tayib.
Kuna watu wanarogwa hawajijui kama wamerogwa.
Naam.
Na nini maana ya kurogwa?
Tayib.
Kurogwa maana yake ni kuondoshwa katika hali ya kawaida kupelekwa katika hali zisizo za kawaida.
Tayib.
Na nani anaroga?
Naam.
Anayeroga ni mchawi ama mtu anayekwenda kwa mganga wa kichawi kukuroga, yani kukutoa katika hali yako.
Tayib.
Kuna watu wanarogwa, walikuwa walimu wazuri wanaosomesha watu maskuli mbalimbali, sasa wamekuwa wazito, hawawezi.
Naam. Tayib.
Akikaa darasani anasinzia.
Subhanallah.
Mwalimu huyu alikuwa ni mkali mzuri, kila mtu anamsifu katika kusomesha, na akikusomesha science, biology, physics inaingia vizuri, unafahamu vizuri.
Subhan. Naam. Tayib.
Mwingine hata mwalimu wa Qur'ani tu akikaa darasani akikusomesha nahau, mantiq, sarf, unafahamu vizuri.
Tayib.
Sasa inamuondosha katika hali yake nzuri, anaingia katika hali mbaya, kwamba hata akisomesha hufahamu, anachanganya maneno, hafahamu anachokisema, na mara nyingine anakuwa kama mwendawazimu, anajulikana sa mwalimu yule kasoma, lakini kidogo akili zake si nzuri, kumbe la, amerogwa tayari.
Tayib. Subhanallah.
Unaelewa eh? Kwa hiyo utajijuaje kama umerogwa?
Naam.
Utajijua kama umerogwa kwa kuondoshwa katika hali hii iliyokuwa nzuri na kila mtu anaisifu hali yako, ukapelekwa katika hali mbaya, kila mtu anakuona we kituko na anakuona wa ajabu, na unajikuta unafanya mambo bila ya kujicontrol.
Tayib. Subhan. Allah.
Unafanya mambo ambayo pengine unajijua hili ninalolifanya mbona la ajabu,
Tayib.
lakini kujizuia kulifanya jambo lile unashindwa, ndio umerogwa.
Subhanallah.
Kuna watu leo wanakamatwa wanazini na watoto wadogo, wanawarep watoto, tena watoto wa kiume.
La hawla wala. Naam, kweli. La hawla.
Unamkuta mtu mzima anatembea na mtoto wa kiume, anamwingilia kaumu Luti, na si hali yake ya kawaida.
Subhanallah.
Ni mtu na heshima zake, mtu na kipato chake, mtu na sifa zake, anayefanya haya mambo, lakini anajilaumu, kwa nini nafanya?
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Lakini kucontrol nafsi yake asifanye lile jambo anashindwa.
Tayib.
Ndio kurogwa huko. Amerogwa yeye atfal, kwa watoto, kwamba huyu kazi yake akimwona mtoto amuone mzuri kuliko mwanamke, na yeye kazi yake sasa kuwaharibu watoto.
Subhan. Naam.
Nini matokeo yake? Apelekwe mahakamani, apelekwe jela, afungwe maisha, apotee.
Subhanallah.
Wachawi wanataka kukuondosha wewe katika haiba yako, katika sifa yako.
Naam.
Kwa hiyo wanakuroga ili kukuondosha katika sifa zako, kukupeleka katika sifa mbaya.
Tayib, subhanallah, wanakutoa na kukupeleka katika sifa mbaya. Ndivyo ambavyo tunavyoianza mada yetu ya UTAJUWAJE KAMA UMEROGWA, na walillahi alhamdu ni kwamba tumeanza vizuri. Tayib, naam Sheikh, tunaendelea.
Ama kwa hakika watu wengi sana wanaorogwa wanapata matatizo sana kama hawajagundua kama mimi nimerogwa.
Naam. Tayib.
Dalili ya kwanza mpaka mtu agundue haya yanayoendelea kwenye maisha yangu si vitu vya kawaida.
Naam. Tayib.
Ziko dalaili zitakupata kabla ya kuja lile lililokusudiwa na wachawi, kwa sababu wachawi wakikupachika jambo halikufiki mara moja tu, yani pap pap.
Naam. Tayib. Naam.
Hapana, kuna dalail kwanza.
Tayib. Naam.
Unaweza ukahisi vitu vinatembea kama sisimizi katika mwili wako.
Subhanallah.
Unasema hii madudu gani? Ukitizama hakuna wadudu.
Naam.
Vinatembea kwenye miguu, mara vinatembea katika magoti, mara vinatembea katika kifua, mara katika nywele.
Tayib.
Unahisi kama kuna wadudu sisimizi wanatembea wengi.
Tayib.
Wewe unasema hawa sisimizi wanatoka wapi? Ukikamata hakuna chawa, hakuna sisimizi, bali ni uchawi unaotembea sasa fi jismika, katika mwili wako kamila wote.
Allah. Allahu akbar.
Unafahamu? Sasa hapo ni hatua moja wanakupeleka katika jambo walilolikusudia.
Naam. Tayib.
Sasa ukiidharau ile hali ya vitu kutembea katika mwili wako, ukaona ukadharau bila ya kwenda katika dua au katika tiba mapema, baadaye ndo mtu anapata mzigo mzito, anaanza kusikia baridi kama baridi na mchoma katika mwili wake.
Naam. Tayib. Subhanallah. Naam.
Mara kwenye mkono kuna baridi inakuja, ukitizama hakuna baridi. Mara katika mguu kuna kama kitu kinachoma tena kama barafu, lakini hakuna barafu.
Tayib. Subhan. Naam.
Mara katika kifua kama kinapasuka kifua chako, lakini hakuna kitu kinachopasuka.
Naam.
Sasa uchawi ushaingia ndani katika mwili wako, ulikuwa juu, sasa umepenyezwa ndani ya mwili, na unakwenda katika hatua ambazo wachawi wametaka wakufikishe.
Naam.
Kama ni daktari watakutoa katika sifa ya daktari, kama ni mwalimu watakutoa katika sifa ya mwalimu, kama ni shekhe watakutoa katika sifa ya shekhe, kama ni mtafutaji riziki una mabiashara yako watakutoa katika biashara zako.
Subhanallah. Naam. Tayib.
Mradi wachawi wanataka wakupeleka mahala pabaya. Sasa dalail kutembewa na vitu katika mwili, hii ni dalili moja ya kujifahamu kwamba mimi sasa nimerogwa na uchawi sasa unaanza kufanya kazi katika mwili wangu.
Tayib. Naam. Tayib, miongoni mwa dalili za kujua kwamba umerogwa, kutembewa na vitu na mambo kadha wa kadha. Kwa hakika wachawi ni watu wabaya sana. Taban Sheikh, tunaendelea.
Dalili nyingine, hasira.
Tayib.
Mtu kuwa na hasira sana, na zamani hukuwa hivyo, ulikuwa ni mstahamilivu juu ya kila kitu, unajikuta unashindwa kucontrol yourself.
Naam. Subhan. Naam.
Jambo dogo linakutia ghadhabu kubwa sana, unajiuliza kwa nini mimi nina hasira?
Tayib. Naam.
Akinikosea mtu kidogo sijui hata kumsamehe, na kuwa na mahasira hasira kila wakati.
Kweli.
Yanatoka wapi haya mahasira? Kurogwa huko, ili usipatane na watu, kwa sababu wazungu wanasema nobody perfect, hakuna mtu ambaye ikakamilika, na Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba aliyekamilika ni yeye peke yake.
Subhana. Naam. Tayib. Tayib.
Katika hadithi Mtume anatuambia alkamalu lillah, aliyekamilika ni Allah peke yake.
Naam.
Sisi binadamu sote tuna udhaifu, kullu ibn adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun.
Tayib. Naam. Tayib.
Binadamu sote tunakosea kosea, na ndio sifa ya kuitwa mwanadamu.
Naam.
Mbora ni yule ambaye atarudi kwa Mwenyezi Mungu haraka. Sasa sisi tunakosea kosea. Sasa umekusanyika na wenzako, akikosea mtu jambo dogo tu, basi wewe ishakuwa kwako ni kero kubwa, humsamehe tena, hutaki hata kumuona, unaona kafanya jambo kubwa, wakati wewe unamkosea Mwenyezi Mungu makubwa na Mungu anakusamehe, kwa sababu Mungu ana sifa Ghafuru Arrahim.
Kweli. Naam.
Sasa wachawi watakufanya wewe una ghadhabu kubwa juu ya kukosewa kosewa, mradi tu usiweze kupatana na watu.
Naam. Naam.
Maanake binadamu yote lazima uwe na wenzio, lazima uwe na watu.
Kabisa.
Asiyetaka kuchanganyika na watu labda jini uwe tena ifriti.
Naam.
Mnaelewa vizuri eh?
Tayib.
Binadamu uwe na watu, lakini wewe watu wote wanakukimbia, watu wote wanakukimbia.
Subhanallah.
Ukiona huna bahati, kila mtu anakukimbia, umerogwa.
Naam. Subhana.
Tafuta dawa haraka mno, tayari uchawi ushaanza kukukamata. Tena umepigwa sihirul atfal, uchawi maalum huo wa kuweza kugombana na watu, mradi kwamba usiwe na bahati.
Subhana.
Nuksi na mikosi ndiyo yanakuwa mavazi yako katika mwili wako. Naam,
Subhanallah. Ina maana Sheikh, kama umekaa pahala au unakwenda watu wanaondoka wanakukimbia, jua kwamba subhanallah.
umerogwa. Kuna lugha zinaitwa, kuna madawa watu wanachukua dawa hizi unaita mavimavi, wanafahamu, wanachukua na vinyesi vya wanyama, wanachukua na vitu vinavyonuka, wanavitundika na kuvifunga katika kitambaa cheupe au chekundu kwa muda wa siku 7.
Naam. Tayib. Ndio. Subhan. Naam.
Zile siku 7, kila siku Wana khawasi zao za kijini wanazisema.
Tayib. Subhan.
Kuna majina yao Shamharushi, sijui Majinushi, na wana maneno yao wanayasema, halafu wanaipuliza ile talasimu maalum ambayo ndani yake kumechorwa kitambaa kwa majina yako, kwa ismu ya majina yako kamila, tena kwa harfu.
Naam. Tayyib. Subhanallah. Naam.
Mfano Salum wanaandika sin peke yake, ushanifahamu, alif peke yake, sa, lam peke yake na mim peke yake.
Tayyib. Subhanallah. Naam. Tayyib.
Halafu zile harufu wanazichambua katika Saatul Khabar, wana vitabu vyao. Kisha naam, wanafanya wanakuroga, ndio narogwa hivyo.
Kuna mambo yao. Tayyib. Subhanallah. Subhanallah.
Salum anarogwa huyo.
La hawla.
Halafu baadaye wanatia kipande cha nyama, tena nyama ya nguruwe au nyama ya binadamu. Saa nyingine anaenda kuchukuliwa binadamu maiti, wanafukua maiti makaburini, kisha wanamkata nyama yake, inatiwa ukarogewe.
Subhanallah. Tayyib.
Umekwisha kama hujafanya tiba. Unaanza kukuta unaporomoka sasa, watu hawakupendi, inakuwa hiyo ndo nuksi na mikosi katika maisha yako.
Subhanallah. Naam. Tayyib.
Mume alikuwa anakupenda hakupendi, mke alikuwa anakupenda hakupendi, ndugu zako wanakutenga, marafiki wanakutenga.
Naam.
Dalili ya kurogwa kwamba tayari watu wanakuona we nuksi, ushafanyiwa uchawi wa kurogwa, mradi watu wasiwe wanakuandafia katika masuala yako. Naam.
Tayib, watu wasio wanakuandafia katika masuala yako ni miongoni mwa dalili za utajuaje kama umerogwa. Taban Sheikh, unatuelezea vizuri na tukiwa tena ukingoni ukingoni kwamba hasira na mambo ya kwenye ndoa na mambo kadha. Je, kuna nyingine yoyote katika dalili hizi?
Uchawi kwanza tufahamu kwamba upo, na uchawi umeanza zamani sana.
Naam. Tayib.
Walikuweko watu mabingwa wa uchawi ambao wanafanya amali mbaya hii chafu ya uchawi, na ndio maana Mtume swalla salam akaletewa sura maalum za kinga, kul a'udhu birabbin nas malikin nas mpaka mwisho, kul a'udhu birabbil falaq, mawaidhateni ile na kul huwallahu.
Ndio. Naam. Allahumma salli wa sallim. Tayib.
Hizi ni kinga dhidi ya wachawi, umeelewa vizuri eh?
Naam. Tayib.
Na mahasidi, umeelewa vizuri?
Naam. Naam.
Sasa watu wanarogwa, wanapigwa uchawi kwa sababu kuna wanga na mahasidi. Saa nyingine anayekuroga si mwanga, anayekuroga ni mtu wa kawaida tu mwenzako anayeumia na neema unazozipata.
Tayib. Wapo kumbe watu namna hiyo, subhanallah.
Naam, akishakuumia kwanza anachukia neema zako.
Tayib.
Kuchukia tu neema ya mwenzako ni dalili ya ubaya, na unaweza ukampata ubaya wake.
Subhanallah.
Na ndio maana mtu anakatazwa hata mwanawe aliyemzaa kumtizama sana, mpaka saa nyingine anaweza akamhusudu mtoto wake bila ya mwenyewe kutaka, mtoto akahusudika.
Naam. Subhanallah.
Mnaelewa vizuri?
Naam.
Sasa mwingine anaumia tu na gari yako, anaumia na kanzu yako, anaumia na maisha yako, anaumia na staili yako uliokuwa nayo katika dunia, na mapenzi ya watu wanaokupenda.
Allah. Naam.
Mwingine anaumia, inaweza kukupata uchawi.
Subhanallah.
Kama tumekatazwa tusitangaze neema zetu, kwa sababu wanga wapo karibu katika kuharibu neema zetu. Umeelewa eh?
Tayib.
Sasa mtu akishakuumia anachukia, akishakuchukia mwingine haridhiki kuchukia, anawatafuta waganga kuku sasa, mafundi wa kuroga.
Subhanallah. Allah.
Waganga kuku wote wachawi na wanashirikiana na giningi na wachawi.
Naam.
Anawatafuta, huyu nipigieni, fanyeni kila njia aende chini.
Subhanallah.
Si anajifanya yeye waziri, anajifanya yeye ana cheo, fanyeni kila maarifa, huyu mumshushe.
Naam.
Kwa hiyo cheo chako kinashushwa, unadharauliwa kwanza kazini kwako, unaanza kushushwa, unaonekana si mchapakazi na unapelekwa nje, unaambiwa wewe hufai katika kazi hii, unafukuzwa kazi tena bila malipo, usharogwa.
Subhanallah. Subhanallah, usharogwa. Taban, kama tulivyosema mtazamaji kwamba mada ni nzuri na tunatamani Sheikh aweze kuendelea, lakini wakati ni ukuta. Nasaha hadia tufunge kipindi.
Nasaha, turudi kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ukijiona na dalili hizi, kutembewa na vitu katika mwili, moyo kama unapasuka, kuogopa nyakati za usiku, kuota ndoto kama unatupwa juu ya mlima lakini upo kitandani na saa nyingine umeanguka juu ya kilima, au kutokwa na haja ndogo usiku bila ya kutarajia, umerogwa.
Tayib. Tayib.
Tafuta tiba haraka mno. Unaweza ukanitafuta mimi kama Salum Mardhia, au ukamtafuta mtu yeyote wa karibu anayejua tiba akutibu. Hizo ni dalili kama wewe umerogwa baadhi, na nyingine tutazungumza mbele inshallah.
Na nyingine tutazungumza mbele inshallah. Ndipo ambapo tunafikia tamati katika siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Tibil Qulub, na walillahi alhamdu, Sheikh amezungumza kwa ufasaha kabisa na tumemfahamu. Hatuna la ziada kwa sasa, ila kama ilivyo kuweza kupata mwarobaini au kuweza kupata suluhisho ya matatizo yako ambayo uliokuwa nayo na dalili hizo zilizozungumzwa kwamba umerogwa, basi unaweza ukamtafuta Sheikh kama alivyozungumza. Lakini hususan mimi binafsi yangu napendekeza mambo na wenye vipaji na wataalamu wa mambo kama haya, Sheikh wetu Sheikh Salim Mardhia umtafute ili aweze kukusaidia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, halikadhalika vile vile kuweza kuishukuru crew yangu nzima ya ZinjibarTV kuanzia kwa director photography Kahale, asante sana. Asante sana vile vile ndugu yangu bwana SDK, lakini asante sana vile vile naye ndugu yangu bwana Ali Hasira, fundi wetu wa mitambo, mchanganya picha hodari kabisa.
Asante sana. Asante sana mtazamaji wangu popote pale ulipo ulimwenguni, Dubai, Qatar, Oman, popote pale tunakushukuru sana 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 kwa kuwa sehemu ya kipindi. Lakini vile vile bila kusahau Sheikh wetu, mkurugenzi wetu Sheikh Salim Mardhia, walillahi alhamdu, tunashukuru sana, anatupa dawa na ameweka chombo hiki cha Zinjibar TV, naye tunamshukuru sana sana kabisa, bila kumsahau mgeni wetu Sheikh Rajai Ayub kutoka katika jiji la Dar es Salaam, gwiji huyu naye katika mambo ya tajwid. Asante sana. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair.
Asante Sheikh, hayyakallah.
Ya ahlan wa bayyak.
Asante, jazakallah khair inshallah.
Naona unang'ara masha.
Mungu atulinde na kurogwa, atujalie mng'aro mpaka siku ya Kiyama.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Jannatu Firdaus nuzula.
Amin inshallah. Asante.